Bana, picha yetu inaanza, tunamuona mtaalamu mmoja akiwa amevalia mzula akija taratibu na boti lake kwa lengo la kuja kuvamia kambi moja ambayo ilikuwa ni kambi ya Wamongolian. Lakini alipokaribia, jeshi lake ambalo lilikuwa chini ya maji iliweza kutoka na kwenda kuanza mashambulizi, ambapo aliendeleza mashambulizi. Lakini kamanda wetu akija taratibu aliweza kuona kama ni watu ambao wamezidiwa, na ndipo mwamba alitumia staili moja ambayo imebeba ujumbe wa picha yetu. Alitumia staili moja ya jambia inayokwenda kwa jina la BICHUNMO. Mwamba kwa staili ile aliweza kukalisha jeshi kubwa na kumaliza kazi ile kwa muda mfupi tu. Na baada ya pale tunaona uso wa kamanda ni kama uso ambao umejawa machungu, unaonyesha kama ni mtu ambaye kapitia mambo mengi mazito katika maisha. Baada ya pale tunaonyeshwa msichana mmoja mrembo akitembea katika jumba moja la kifalme ambapo alikuwa akicheza na mtoto wake. Lakini kwa mbali tunamuona yule mtaalamu ambaye alikuwa anaendesha mashambulizi pembezoni mwa mto. Mtu huyu kwa jinsi alivyokuwa anamwangalia binti huyu ni kama anamfahamu, kwani uso wake ulikuwa umejawa na mshangao, lakini pia ulikuwa unaonekana ni uso wa huzuni uliojawa na hisia. Watu hawa ni kina nani? Na ndipo hapa mtaalamu anaanza kukumbuka pindi alipokutana na binti huyu. Safari moja pindi alipokuwa mdogo, binti huyu alipokuwa msituni akitembea tembea aliweza kukimbizwa na mbwa mwitu, na pindi alipoanguka na kuzidiwa alitokea mtaalamu mmoja na kuweza kumsaidia. Na mtaalamu huyu katika harakati za kumsaidia binti huyu aliweza kung'atwa na mbwa mwitu, na binti huyu baada ya kusaidiwa aliweza kufungua kitambaa chake katika nguo na kuweza kumfunga mtaalamu wetu mkononi ili damu zisiendelee kutoka. Lakini baada ya pale waliweza kupata muda wa kuzungumza, ambapo binti huyu alijitambulisha kwa jina la Suli na mtaalamu alijitambulisha kwa jina la Jinaa. Na baada ya pale tunaonyeshwa mtaalamu kile kitambaa cha binti yule aliweza kukifunga katika panga lake, ambapo akaendeleza mazoezi ambayo alikuwa anafuliwa na mjomba wake. Na pindi alipokuwa anaendeleza mazoezi haya, alikuwa ni mtu ambaye anaonana mara kwa mara na huyu binti, lakini pia kile ambacho alikuwa anajifunza kwa anko wake alikuwa anakuja kumgawia kidogo, na watu hawa waliweza kukaa pamoja mpaka pindi walipokuwa watu wazima. Watu hawa kiukweli walikuwa wanapendana sana. Basi baada ya pale tunaonyeshwa siku moja pindi mtaalamu akiwa ametoka sokoni kumnunulia mjomba wake dawa ambaye alikuwa anasumbuliwa na maradhi. Jiani pindi anaenda nyumbani akiwa na mawazo mengi akimuwazia Suli, aliweza kukutana na general mmoja wa Kimongolian. Jina kuweza kuelewa kwamba yule general ndo alikuwa ni baba wa Mrs. Suli, na baada ya kuwapisha wakapita, mtaalamu aliweza kuelekea kwa anko wake. Na general alipofika nyumbani aliweza kumwambia Suli ya kwamba aweze kujiandaa na waondoke, kwani tayari ashampatia mchumba na hivyo aende akaolewe. Na mtaalamu wetu akakumbuka maneno aliyoweza kuambiwa na Suli ya kwamba baba yake akija basi atakuwa amemwandalia mchumba, na ndipo mtaalamu wetu alipoondoka spidi usiku usiku mpaka katika jumba la kifalme la kina Suli, ambapo alipofika kule aliweza kudhibitiwa. Na pindi alipokuwa anataka kuuliwa, Suli aliweza kuchukua jambia na kujaribu kujiua na kumwambia baba yake ya kwamba mtaalamu akifa basi na yeye atajiua. Na ndipo mtaalamu wetu anapata nafasi ya kuishi tena, na akamwambia Suli ya kwamba hakika sitokuacha, siku zote nitakupenda. Na kwa maneno yale Suli aliweza kutoa jedi shingoni mwake na kuipasua kutoa vipande viwili, ambacho kipande cha kwanza alimpa mtaalamu na kipande cha pili aliweza kukichukua yeye. Huku harusi zikiendelea, mtaalamu naye akiwa na msongo wa mawazo, safari moja akiwa ametoka kidogo, anko wake aliweza kuvamiwa na magaidi ambao walipofika pale walikuwa wahitaji kingine bali ni BICHUNMO Secrets. Ni kitabu ambacho kina staili ya BICHUNMO. Anko wake aliweza kujitahidi kupambana na kuwanyima kitabu kile watu hawa, lakini aliweza kuzidiwa kutokana na maradhi ambayo alikuwa anamsumbua. Na pindi alipozidiwa ndipo mtaalamu wetu Jinaa alivyoingia na kumaliza kazi ile kwa dakika 2 tu. Na kesho yake kuliko pambazuka, kwa kuwa mzee huyu hali yake ilikuwa ni mbaya, ndipo alipomchukua Jinaa mpaka mjini. Alipofika pale mjini, mzee huyu aliweza kumpeleka huyu mtaalamu mpaka katika jumba moja ambalo lilikuwa ni gofu. Basi walipofika pale, mzee huyu ndipo akaanza kumpa historia mtaalamu Jinaa. Mzee akaanza kumwambia ya kwamba wewe ni mwana wa kifalme katika jamii ya Koryo, na baba yako ni mtu ambaye alikuwa na nguvu, lakini ni mtu ambaye alikuwa anawindwa sana na Wamongolian ambao walikuwa wametawala kwa kipindi hicho na mpaka sasa, kwani alikuwa na kitabu chenye staili ya BICHUNMO. Staili hii wa Mongolian walikuwa wanaitafuta Na ndipo aliweza kuvamia falume yake na kufanya mauaji. Lakini katika kufanya mauaji, mimi ambaye nilikuwa bodyguard wake niliweza kufanikiwa kutoroka na mama yako, lakini mama yako aliweza kupoteza maisha kwani aliweza kuuliwa na Wamongolian. Hivyo anko akaweza kumwambia Jinaa ya kwamba inabidi ukiweza kumaliza kujifunza staili ya BICHUNMO uende ukapambana na Wamongolian uweze kulipa kisasi cha wazazi wako. Na ndipo anko huyu aliweza kupoteza maisha katika bega la mtaalamu. Hivyo mtaalamu akiwa na machungu na mawazo aliweza kuvamiwa na watu wasiojulikana, lakini yeye alikuwa anajua watu hawa ni watu ambao wamefuata kitabu cha BICHUNMO. Na ndipo katika kuvamiwa huku alitokea bwana mmoja ambaye anakwenda kwa jina la Namgung, ambaye aliweza kumsaidia mtaalamu huyu na kuunda urafiki. Lakini Jinaa pasipo kujua kwamba Namgung ndiye mtu aliyeandaliwa kuweza kumuoa mpenzi wake Suli. Bwana, baada ya pale mtaalamu Jinaa aliweza kuelekea katika mnara mmoja ambao mnara huo toka pindi alipokuwa mdogo ndo sehemu ambayo alikuwa anakutana na Suli. Lakini njiani pindi alipokuwa anaelekea sehemu ile, aliweza kupata taarifa ya kwamba binti Suli anaelekea kufunga ndoa, ambapo taarifa hii iliweza kumnyong'onyesha, lakini haikuweza kumkatisha safari yake. Aliweza kujikaza mpaka katika sehemu ile ambapo alipofika aliweza kukutana na kaka wa Suli ambaye alikuwa anahitaji wapige jambia. Basi mtaalamu wetu hakuwa na jinsi bali kupiga jambia na mtu huyu. Na pindi mtaalamu Jinaa alipomshinda kaka wa Suli, ndipo Suli aliweza kufika na kumwita mtaalamu, ambapo aliweza kuondoka wote mpaka katika pango. Na katika usiku ule mtaalamu Namgung alipokuwa katika jumba la kifalume la baba yake na Suli, aliweza kupata taarifa ya kwamba mtu anayemzuzua akili Suli hakuwa mwingine bali ni Jinaa. Basi mtaalamu aliweza kusikitika, yule rafiki ambaye aliweza kukutana naye mchana kumbe ni mtu anayemzuzua akili mchumba wake. Hivyo mtaalamu akaweka kiapo cha kuweza kumwangamiza kamanda, ambapo asubuhi ilipofika waliweza kumvizia mtaalamu pindi alipokuwa anatembea na Suli, na ndipo mtaalamu Namgung akaanza kupambana na mtaalamu Jinaa. Na pindi pambano hilo lilipokuwa linaendelea, pindi mtaalamu Namgung alivyokuwa anaelekea kushindwa, aliweza kuruka upande wa pili, na baada ya pale baba wa Suli aliweza kuamrisha wapiga mishale waweze kumpiga mtaalamu wetu na kumwangamiza, ambapo aliweza kufanikiwa kumpiga mishale mtaalamu huyu, na baada ya kupigwa mishale aliweza kuangukia katika maporomoko ya maji. Bwana, baada ya mtaalamu wetu kuangukia kwenye maporomoko ya maji, aliweza kuokolewa na mvuvi mmoja, ambapo baada ya pale tunaonyeshwa mtaalamu akitibiwa na binti Suli aliweza kukubali kuolewa na Namgung. Baada ya pale tunaonyeshwa miaka kadhaa baada ya kupita, ambapo hapa tunaonyeshwa mtaalamu wetu kiwango cha kutumia jambia kikiwa kimeongezeka na akiwa amemaster style ya BICHUNMO. Na huku upande wa pili tunamuona dada kwa jina la Suli akiwa na mtoto katika ndoa yake na Namgung. Bwana, mtaalamu wetu akaanza kazi ya kulipa kisasi cha wauaji wa familia yake, ambapo katika upelelezi wake aliweza kugundua ya kwamba General wa Mongolian ambaye ni baba wa Suli ndiye alikuwa mhusika katika mauaji ya familia yake. Hivyo safari yake ya kwanza ikampeleka moja kwa moja katika nyumba ya kina Suli, ambapo alipofika pale, bwana alitembeza kichapo na kuua familia nzima isipokuwa Suli pamoja na mwanaye. Na kwa kuwa mtaalamu alikuwa akaunganisha jeshi na watu ambao walikuwa waungi Mongolian, na hivyo wao wakaanza kutafuta jinsi gani wanaweza wakamgeuka kamanda ili waweze kupata BICHUNMO Secret, kwa sababu ni style ya upanga ambayo ilikuwa ni deadly sana. Endapo ukiipata basi unaweza ukatengeneza jeshi ambalo hakika litakuwa ni unbeatable. Basi mtaalamu kwa kuwa alikuwa anatafuta kila njia ili waweze kupata BICHUNMO Secret, waliweza kumtumia binti mmoja ambaye yeye aliweza kutumika kama kishawishi cha kuweza kumwekea mtaalamu wetu sumu. Na ndipo mtaalamu wetu alipowekewa sumu aliweza kuwekwa kwenye 18 na kutekwa. Lakini baada ya kutekwa, kaka wa binti Suli aliweza kufika katika eneo lile na kuweza kutembeza kichapo na kumwokoa Suli na pia kumwokoa kamanda wetu. Na baada ya kamanda wetu kuokolewa, aliweza kufika mpaka katika makazi yake, ambapo kule ndipo alipokuwa anaishi yule mwamba aliyeweza kumsaidia miaka kadhaa iliyopita. Basi alipofika kule, alikuwepo kijana ambaye alikuwa ni kijana wa Suli. Na hapa ndipo tunajua siri ambayo ilikuwa imejificha katika mahusiano ya Suli na mtaalamu wetu, ya kwamba huyu kijana tunayemuona alikuwa ni mtoto wa mtaalamu wetu Jinaa. Kumbe ile miaka kadhaa iliyopita, siku ile ambapo Suli na Jinaa walienda mapangoni, waliweza kukutana kimwili, na hivyo Suli akaachia ujauzito na mtaalamu wetu, na ili kumlinda mtoto yule, Suli akakubali kuolewa na Namgung.
Baada ya pale basi familia hii iliweza kukutana tena na kuungana, lakini mtaalamu Namgung iliweza kumuuma, kwani aliona japokuwa kipindi chote aliweza kuishi na Suri, Suri alionekana bado ni binti ambaye ana hisia za kimapenzi na Jinaa. Basi mtaalamu wetu Namgung aliamua kwenda kukutana na mtaalamu Jinaa ili waweze kuyaongea mambo haya. Lakini alipofika mtaalamu kwa hasira aliweza kuanza kupambana nao, lakini pasipo kujua ya kwamba jeshi la Mongolian lilikuwa linamuinda mtaalamu wetu ili liweze kumuangamiza. Na kwa kuwa mtaalamu wetu sumu ilikuwa inaendelea kumtafuna, basi hali yake haikuwa nzuri kihivyo. Hivyo baada ya mapambano na Namgung kwa muda, Namgung aliweza kushtukia lile jeshi ambalo lilikuwa linamfuatilia kamanda, hivyo akaweza kumsaidia na kumkingia ile mishale ambayo ilikuwa inapigwa isiweze kumpata. E bwana, baada ya pale ilibidi kamanda wetu aanze kazi ya kuanza kulipa kisasi, na hivyo akaanza kuvamia kambi za Wamongolia. E bwana, aliweza kutembeza kichapo na kuua watu wengi kwa kutumia staili yake ya BICHUNMO, lakini katika vita ile aliyokwenda aliweza kumpoteza mke wake, na yeye kwa kuwa hali yake ilizidi kuwa mbaya, aliweza kujitahidi kupambana, lakini alifanikiwa kumtorosha mtoto wake. Na katika kupambana kule, mtaalamu wetu kwa kuwa sumu ilikuwa imemwenea mwilini mwake, basi aliweza kupoteza maisha mikononi mwa Suri.